Ni kwa mara nyingine ndani ya Top Level Tz. Leo tumefunga safari mpaka maeneo ya Kurasini kumtembelea brother yetu ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy Tanzania, na ni brother ambaye anaeleweka kwelikweli kwa vitu ambavyo anavifanya. Pia ana vitu vingi sana vya kutueleza, ana vitu vingi sana ambavyo ataeleza Watanzania kupitia Top Level Tz. Sasa endelea kuwa na sisi mradi uweze kupata vitu moto moto kutoka kwetu. Mimi ni Ngovi the Don, Steven Ngovi. Bwana Bob Pierre.
Yeah, Konki Fire, Konki Liquid number one, East Africa Comedy. Atabaki kuwa juu, atabaki kileleni, azishi leo wala kesho. Chi!
Tisha sana. Sasa naona leo umechange, naona leo una juice. Juice hiyo eh?
Hii sio juisi, hii kinywaji. Yeah, sio juisi.
Na hicho kinywaji sasa ngoja tuweke ni kinywaji gani yani?
Kinywaji kinaitwa Mix Strong ambao wao wamenipa ubalozi kama unavyoona mabendera yale pale na nini, yani mimi naendelea kula tu mashavu. Wamenipa ubalozi mpya wa kinywaji.
Naona sasa hivi kakitambi kanazidi kuchomoka, ming'ao mingi. Inaonekana industry imekuelewa mzee.
Ya, mambo ni mazuri, hakuna shida. Watu wanasema eti Januari ngumu au Januari. Usiseme Januari, mbona mnapenda kuionea sana? Unatakiwa ujipange kabla ya, na tusiweke mazoea. Tunatakiwa tufanye kazi. It's okay.
Lakini watu wanasema kuwa Piele anakula bata sana, ana enjoy sana maisha, viwanja nini. Labda hii ni kutokana na nini? Labda Piele pesa zake anazipatia wapi mpaka ana enjoy sana life kiasi hichi, anakula sana bata?
Ya pesa zangu kama hivi ninavyozipata, kama hivi kwenye matangazo, kama hivyo ubalozi ninavyopewa, vinywaji na nini, ndio pesa zangu ninavyozipata. Yeah.
Lakini kabla hujaingia kwenye matangazo na ubalozi, watu walikuona pia viwanja fulani hivi na ulikuwa ukiamsha sana kwenye mitandao. Kipindi kile inapokuwa na mishe gani zilikuwa zinakufanya upate pesa?
Ya, katika shughuli zangu za furniture long time nikiwa pale maeneo ya Keko, nilikuwa nafanya shughuli zangu za kuuza carpenter nini furniture, yani vitanda, makabati, kila aina furniture, kama furniture zingine ambazo nishawahi kumtengenezea Mheshimiwa Jokate, madawati, ni hivyo. Kwa hiyo nategemea pia kila kitu. Yeah, niko kila pande. Yeah.
Na hivi Piele, katika ujana wako kipindi uko kama mimi tuseme, ulisha kufikiria kuingia kwenye industry labda mambo ya movie, mambo kama vile unafanya sasa hivi comedy? Ulifikiria kipindi hicho kwa kijana kama mimi?
Na mimi usiseme katika ujana wako, kwa sababu mimi bado kwenye uzee bado sijafikia. Mimi hapa nilipo bado ni kijana. Uzee unaanza katika kuanzia miaka na 60. Ukishafikisha miaka 60 pale wewe ndio uzee, kwa sababu pale inakuwa nusu kwa nusu. Miaka 20 ndio top. Top. Si umeelewa hapo?
Unaukataa uzee Piele.
Nakuuliza sasa 60 sijafikisha. Sijafikisha, kwa nini nianze kusema mimi mzee? Meno yote yako vizuri na natafuna nyama vizuri, na ni kwa nini sema mzee hawezi kutafuna hata nyama ujue?
Lakini utu uzima kidogo.
It's okay. Hapo hapo umeongea. It's okay, it's okay. Kwenye utu uzima nipo, sio kwenye utoto, kwenye utu uzima. Yeah.
Lakini mtu akiuta mzee unaweza ukapiga naye ngumi kwa sababu utakosa vile hata
Siwezi nikapigana naye ngumi, nitamuelimisha, nitamfahamisha aelewe. Yeah, ni hivyo.
Na Piele tumeona sasa hivi kuna umeingia kwenye movie za kama Huba, tunakuona unacheza. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaanza kuigiza hizi movie? Na ulikuwa na mategemeo kweli ya kuja kuingia katika tasnia ya industry ya movie?
Sio kwamba ni mimi ambao nilikuwa nategemea kwamba nitaingia kule, isipokuwa wao waliweza kunitafuta wakaona huyu jamaa tukiweza kumuingiza katika movie yetu sinema itapendeza. Kwa wao ndio ambao kunitafuta na mimi nikawa pale na kule sinema ikapendeza.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme kweli umeingia mazima kwenye movie.
Ya, nilikuwa napenda siku nyingi sana, nilikuwa natamani kwamba sijui lini nitaweza kuingia, hatimaye nimeweza kuingia, nimeweza kula pilau na nyama ya mbuzi, mambo yako okay.
Unaonana mule sasa hivi na watoto wazuri nini? Nahisi umeshaacha ile kazi ya kutengeneza furniture ile.
Siwezi kuiacha, naendelea, kwani niache, naendelea kama kawaida.
Sasa hivi unakutana na vitu kama wakina Nandy, naona unaigiza nao mule, watoto wakali nini. Unaonaje kuigiza na wasichana kama wakina Nandy, mastaa kibao?
Najisikia raha kwa sababu wao mastaa na mimi mwenyewe ni star, kwa hiyo tumekutana wote mastaa, kwa mambo yanaenda sahihi, yanaenda sawa kabisa, sawia kabisa.
Hivi katika maisha yako ulishawahi kupanda ndege mara ngapi?
Katika maisha yangu yani kupanda ndege, nimepanda mara nyingi sana, siwezi kuhesabu. Mpaka nimepanda ndege mpaka nimechoka, nikaamua sasa nipande tu japo hata basi niangalie hata mbuga kidogo za wanyama, kwa sababu muda wote nakuwa niko juu huko, huwezi kuona hata mbuga za wanyama. Kwa hiyo nimetamani tu niwe napanda basi naweza kuangalia angalia tu huko.
Lakini ndege ulipanda baada ya kuanza kupata jina
Yeah, ndivyo nilivyoanza kwenda Dodoma, kwenda kuitwa bungeni, ndipo hapo ufunguka.
mpaka Misri na pipa kutoka Tanzania mpaka.
Nikaanza Nairobi, Misri na sehemu nyingine Mwanza, hata hii Air basi wengine nadhani wanaisikia tu. Mimi nilikuwa najua ndege ya Nairobi Kenya ni kubwa sana, kumbe ndege ya kwetu ni kubwa sana kuliko ya kwao Kenya. Sisi tuna ndege kubwa sana. Yaani hatari fire 2x2 hiyo.
Na hii issue ambayo watu wanasema kuwa Piele anaonekana ni mtu ambaye anakula bata sana, watu wakijiuliza labda atakuwa Piele, hawana uhakika vizuri kama atakuwa na mke, kama atakuwa ameoa. Unaweza ukatuweka sawa hapa Piele, hii unaweza ukaizungumziaje?
Swala la mke bado sijaoa, nasema kweli sijaoa. Lakini hayo ni matarajio ya Mwenyezi Mungu, ndio yeye anayejua. Kwa hiyo usije ukakurupuka tu kurupu njoo nikuoe. Hapana. Yeah.
Lakini mchumba yupo.
Yupo. Yeah.
La vipi kuhusu labda kwenye mtoto wa kesi unaye?
Swala la mtoto mimi sina.
Mtoto huna kabisa.
Mtoto wa kumzaa mwenyewe? Sina.
Sasa Piele ulikuwa unasubiri nini? Au ndio ile ulikuwa unakula ujana kwanza?
Show ilikuwa nyingi sana. Show ilikuwa nyingi sana, gambe mwanzo mwisho asubuhi sana. Kwa hiyo it's okay.
Kwa kipindi kile watu au kipindi hicho ambacho ulikuwa una hustle kipindi ya miaka ya nyuma, ulikuwa ukipata mwanamke alikuwa alikuwa hana nia, yani alikuwa hayupo sawa sawa na wewe, alikuwa haweki kuwa yuko na mahusiano ambayo yanaweza mkapata hata mtoto kipindi hicho cha miaka ya nyuma.
Kusema kweli mimi sikuwa na ile ratiba ya kusema ngoja nitafute mwanamke nikae naye au niishi naye au huyu iwe hivi. Hiyo ratiba kwangu ilikuwa haipo. Yani mimi ni mtu tu wa kustarehe, kula gambe basi. Yeah, bibi njoo njoo, si keshtobe na nini. Never.
Hivi kwa masaa 24 ya ambayo huwa anakaga Piele, huwa ratiba zako huwa unazipanga vipi kuhusu kazini, kwenye gambe kama hivi, mambo mengine inakuwaje mpaka kwa muda wa kulala unapofika?
Mimi kuna watu wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi tu napigiwa simu, mambo yanaenda hivi, mambo yanaenda hivi, yanaenda hivi. Yeah.
Kwa hiyo yaani mimi nataka kujua tu ratiba yako.
Watu wanafanya kazi lakini wako chini yangu mimi. Kwa hiyo mimi nawapangia, nikishawapangia ni mimi nishamaliza kazi, nimetulia, nimebaki kuja ofisini kwangu kama hapa, basi nakula vitu vyangu.
Kwa hiyo hapa mpaka usiku sana, night kali.
Naenda mpaka 10, 11 watu tunakula gambe.
Safi sana. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja kwa hapa Bongo Tanzania, wewe unashabikia klabu gani yani
Mimi bwana ni mshabiki mkubwa sana wa timu ya taifa.
ya taifa? Na sio Simba wala Yanga.
Mimi kote kote nipo.
Kuna klabu ambayo unaizungumziaga sana, unaonyesha kuipenda, ila sisi tunataka tuambie hapa leo.
Uwezi ukawa mshabiki wa timu ya taifa afu baadaye ukawa unashabikia Mtibwa au Kagera Sugar. Kwa hiyo unatakiwa uwe 50-50. Moyo wako una enjoy kila sehemu. It's okay? Yeah.
The Big Boss anakuambia Piele kuwa unatakiwa moyo wako uenjoy kila sehemu. Kwa hiyo kitu anachokifanya yeye ni kwamba ni mshabiki wa timu ya taifa na hana usimba na uyanga katika nchi hii. Sasa Piele,
Yeah, top river.
top level. Mimi nataka kusikia kitu kimoja kutoka kwako. Tunajua mwaka jana kuna vitu ambavyo viliendelea sana. Wewe kuna viliendelea sana kwa mitandao, kuna picha ziliendelea na msichana fulani, wewe ulikuwa unapiga naye sana picha. Yule bibi unaweza kutuambia alikuwa ni nani yule?
Yupi
Kuna msichana fulani, sijui alikuwa ni Elini yule, sijui Irene Uwoya yule, sijui nani yule.
wengi mimi napiga nao picha, naye Tunda, naye Wema Sepetu, wengi na ni yupi?
Wema Sepetu, ni Wema Sepetu.
Yeah.
Ulionekana kwanza ulikuwa unapiga naye sana picha, alafu chengine kwenye happy birthday ambayo ilikuwa ya Wema Sepetu, Ulionekana ni kucheza naye style fulani ambazo watu walizishangaa sana, Piele kwa imekuwa hivi. Kwa hiyo maneno fulani yakazuka kwenye mitandao ya kijamii, wewe na yule binti kuna nini yani? Kwa sababu ulionekana ukaribu fulani.
Na Gigy Money. Gigy Money mtu wa furaha, Gigy Money mtu wa show, Gigy Money mtu wa kuenjoy kama mimi vile Piele. Kwa hiyo tulikutana, yeye mtu wa kufurahi, mtu wa kuenjoy kama mimi. Kwa hiyo tukakutana, it's okay, it's okay, na yaka mambo fulani na nini.
Gigy Money, lakini unasikia jina lake Gigy Money. Kwa hiyo kama hauna money
Kumsogelea.
Sasa Piele, 2020 ni mwaka mpya na tumeona 2019 ni mtu ambaye umefanya vitu vingi na vikubwa mpaka watu kukuelewa, kuingia bungeni, kwenda Misri, lakini 2020 kama hivi ambavyo tumeianza, tutegemee vitu gani kutoka kwako?
Vitu vipya sana na ndio vinazidi kuendelea kama hivi. 2020 ndo kwanza watu wengine ndo kwanza wanaanza kunitafuta na wamenitafuta, wananipa mikataba kama nadhani unavyoona vitu kama vile pale wameamua kunitafuta mimi wanipe mikataba ya vinywaji. Ina maana mimi bado niko juu kileleni, bado niko juu mawinguni. 2020 ina maana mimi bado naiendeleza na haina mpinzani. Mimi kama mimi Konki Fire, Konki Liquid number 1 East Africa, atabaki kuwa juu.
Watu wanasema kuwa Piele eti nguvu eti imepungua eti ya nani? Wewe unaizungumziaje?
Nguvu ya nini? Nguvu ya kiume au nguvu za nini?
Nguvu ya ile ya vitu vyako ambavyo ulikuwa ukivifanya kwenye Instagram.
Hayo ni maneno. Hayo sio kujipanga.
Unajipanga upya.
Unajua ni nini? Mara nyingi sana mimi nilikupo nakaa sana katika klabu hapa. Muda mwingi sana nakaa hapa kwenye klabu. Kwa hiyo kipindi hicho muda huo sasa nikaa nimepata matenda makubwa, nasafiri sana. Nasafiri sana mikoani, naenda kupiga mashoko. Kwa hiyo huko napoenda kupiga mashoko na kwa huku kimya, huku sionekani huko. Kwa ndio hicho watu wanasema oh, Piele haonekani, Piele haonekani. Kumbe mimi napiga madili huko tayari, napiga mahela huko. Da yenyewe naweza nikakaa ndani ya wiki moja tu. Naenda huko.
Na kuna kampuni wewe umekuwa ambassador, umekuwa balozi wa ni hoteli ile ama ni Mamilo, umekuwa ni hotel, ni ambassador wa Mamilo. Imekuwaje mpaka ukapata dili hilo?
Ni kama hivi, kama makampuni mengine ya vinywaji wanavyonipa madili, na wao ni hivyo, hoteli nao wanaonipa madili. Sio wao tu, mahoteli mengi tu wananipa madili.
Na wapo waigizaji, wewe unahisi ni kwa nini mpaka akaonekana Piele?
Piele kwa sababu iko juu mawinguni.
Yuko juu
kileleni.
Sasa ni Piele, nataka kusikia kitu kimoja. Umetuahidi vitu vingi sana 2020, lakini sasa hivi tunakuona umeingia katika industry ya Bongo Movie. Tutegemee kuona movie kutoka kwako?
Mpya. Mpya kabisa inakuja. Kwa sababu Konde alinitosa mimi baharini, katikati ya bahari. Kwa hiyo nimeonekana nimekufa. Kwa hiyo Konde anatafutwa na polisi. Chibu naye anatafutwa. Yaani ni heka nzito. Hao wote sasa hivi wote hawaonekani hao. Wote tuonekana. Kwa hiyo mimi baadaye nitakuja kuonekana kama mzimu. Nimeibuka nchi kavu. Ndio hapo sinema mpya inaanza hapo.
Kwa hiyo
Tahuba, tamthilia ya Huba.
Kwa hiyo filamu itakuwa inaitwa Konde na Chibu au Konde Chibu.
Hao wote ndio tuko nao mpaka sasa hivi katika tamthilia ya Huba, wote hao hawapo, hawaonekani. Tutakuja kuonekana upya.
Sasa unapozungumzia Konde, ukisema Konde kwa sasa hivi utamjua ni Harmonize. Na ukisema Chibu utamjua ni Diamond. Kwa hiyo ni Diamond na Harmonize ama ni aje?
Ano, kuna watu ambao wanajiita majina hayo. Konde. Kuna mwingine anajiita Chibu. Tuko nao pale. Sio Diamond wala Harmonize.
Na hizi tetesi tulisikia kuwa Bwana Piele ana mpango wa kugombania urais wa watu wanaokula gambe Tanzania. Hizi vipi yani?
Hayo sasa maneno hayo wameongea wao. Mimi sijatamka hivyo vitu na wala sijafikiria hivyo vitu.
Kwa hiyo wewe hivi vitu huvihusiani navyo?
Sihusiani navyo. Yaani sijafikiria kabisa kutamka hivyo vitu.
Na mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi. Wewe tutegemee kuona vitu gani katika mwaka 2020?
Ni mambo mazuri tu katika uchaguzi mwaka huu, ni mambo mazuri na nchi yetu ni amani, na mambo uchaguzi tutaenda kwa amani.
Kwa hiyo ni amani juu amani. Piele anakuambia 2020 ni mwaka wa uchaguzi na mambo yote yataenda kwa amani na amani juu ya amani. Tukuone kwenye majukwaa ya kampeni ama vyama vya siasa.
Katika majukwaa ya kampeni hayo, mambo hayo Mungu yeye ndiye anajua. Kwa sababu siwezi nikasema ndio au hapana. Yeye ndio anaojua.
Na issue ambayo inakuwa inakuhusisha unaposikia mtu anasema labda Piele katika mitandao ya kijamii labda Instagram na mitandao mingine, Piele labda mtu umeposti kitu pale afu mtu anakuja ana comment vitu ambavyo vya ajabu, labda kukukatisha tamaa kwa kitu ambacho unakifanya. Wewe mtu kama huyu unaweza ukamchukuliaje?
Mimi mtu kama huyo simjibu. Kuna wengine wanajibu kwa kutukana, wanatukana matusi na nini. Wengi mimi nawaona wanatukana sana matusi na nini, wananitukana, lakini mimi sivunjiki moyo wala simjibu mabaya wala simtukani hata yeye pia. Mimi naendelea tu kuangalia tu basi, ambao huwezi ukapendwa na wote. Huwezi ukapendwa na wote. Ili uweze kuwa sahihi unatakiwa wengine wakupinge. Hata mitume wote hawakuweza kuwa sahihi. Hata mitume hawaweza kuwa wote sahihi. Waliweza kupingwa na wengine ndipo wakaweza kuwa sahihi. Ukiwa sahihi kwa watu wote, kwa Mungu wewe hauko sawa.
Katika mambo ambayo unafanya katika mambo ya gambe haya, labda haijawahi kutokea hata siku moja gambe ikakudhalilisha, labda au umekuta umeanguka sehemu hivi?
Na ujue kwamba mimi ni mnywaji mzuri wa gambe, sijawahi kutoka, naweza kaa sehemu. Unajua mlevi yule ambaye unaweza amekaa sehemu unakuta chemchem zinatoka. Amekaa hapo chemchem inatoka. Anatoka pale njia haioni. Anaenda huku Kigamboni baada kwenda huku. Sasa huyu yule ni mlevi. Lakini mimi sijawahi kitu kama hicho kunitokea hata siku moja. Niko very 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 well.
Wewe kati ya mlevi na mnywaji, wewe uko kundi gani hapo?
Mimi niko katika kundi la unywaji. Naonaga sana katika mitandao watu wanabinukaga kwenye madimbwi, wanabinuka. Nikasema sasa hao ndio walevi.
Wewe bata ile alijawahi kukuharibia kabisa CV yako?
Hivi mlevi anaweza kupewa madili matenda makubwa kama hayo? Huyo sasa huyo sasa atakuwa huyo hajielewi, kwani unampa tenda mlevi?
Na Piele, mara mwisho wewe kupanda daradara ilikuwa ni lini?
Yaani nyuma sana, nyuma sana.
Na sasa hivi mwaka 2019 utakoniambia wote haujapanda daradara.
Bwana daladala kabisa.
Na sasa hivi hauna mpango kabisa wa kupanda daradara.
Yaani siwezi kusema sipandi au nitapanda. Siwezi kusema hayo.
Na vitu vyote ambavyo anaifanya Piele, labda ana ratiba ya kufanya mazoezi labda, au ratiba yako ya mazoezi, ratiba huna ratiba ya kufanya mazoezi,
Mazoezi nafanya sana. Asubuhi lazima niamke nipige push up kadhaa, nipige push up kama 30 hivi. Yeah.
utabaki kuwa juu.
Juu mawinguni. Top.
Mfuatiliaji wa Top Level TZ, Piele anakuambia kuwa yeye ni mtu wa mazoezi kweli kweli. Huwa kila asubuhi kukukucha huwa Piele anaenda kuingia tizi ili mradi kuweka mwili safi, sababu shughuli anayoifanya ni shughuli nzito kweli kweli, gambe. Sasa Piele, mimi nataka kusikia neno la mwisho kwa watu ambao wanakukubali na watu ambao wanakuelewa zaidi kazi zako vile ambavyo jinsi unazifanya.
Mimi nachosema kwamba upendo. Hakuna kitu kikubwa zaidi kama upendo. Tukiwa na upendo, tukipendana, kila kitu kinakaa sawa. Ukinipenda wewe na mimi nikikupenda wewe, it's okay. Hivi nataka kuuliza jambo moja, ushawahi kumuona Mungu live
Hapana, hapana.
au kwenye gazeti?
Hapana.
Sasa Mungu yuko wapi? Mungu ni roho. Kwa hiyo wewe una roho na mimi nina roho. Usimchukie binadamu mwenzako ambapo yeye kaumbwa na Mungu kama wewe. It's okay? Top Level TZ. Top Level TV. Top Level TV. Top Level TZ. Top Level TZ. Itabaki kuwa juu, itabaki kileleni, itabaki mawingu. Top Level number 1. Piele Konki Fire, Konki Liquid. It's okay.
Mfuatiliaji wa Top Level TZ, ilikuwa ni interview fupi na muigizaji na brother ambaye ana mbwembwe nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii Bongo Tanzania. Hapa namzungumzia ni Piele Liquid, mtu ambaye Anafanya vitu vyake vile ambavyo inastahili kweli kweli, na anaonekana ni brother ambaye ana uchu wa mafanikio kwa vitu ambavyo anaifanya. Sasa hivi anapata kuwa ambassador katika makampuni mbalimbali, na unavyoona mazingira haya hapa pia ni mazingira yake. Unaposikia Liquid maeneo ya Kurasini hapa pia ni ofisi yake ambayo yeye yupo hapa anafanya kazi pia.
Na hiyo hapa ndio imenipa ubalozi tena mpya, ubalozi mpya.
Amepewa ubalozi wa Mixstrong.
Bado niko juu.
Bado yuko juu pia Liquid. Sasa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Steven Ngovi Ngovi the Don na hii ni Top Level TZ. Pierre.
Number one Pierre Konki Fire Konki Liquid, number one East Africa. Top level TZ. Ati nini? Lamba lolo. We koma Top TV number one is okay.
Tisha sana mzee.